Ila wabongo wakiamua kukukalia kooni utakoma. Utakoma kabisa bana bana. Yaani wamemkalia kooni Gigi Money sasa hivi. Unaambiwa Gigi Money bana na huyo designer wako mmezidi. Unamkopi sana Cardi B bana. No Gigi, don't say a thing. Unamkopi sana Cardi B. Sasa ndo nikasema jamani, sasa kwani kuna ubaya mtu kumkopi mtu? Yaani kwa sababu yeye ila wabongo mniache bana, mbona kama mnanifanyia hivyo? Anyways, stylist wa Gigi Money ni huyu mrembo anaitwa Raquel. Raquel stylist. Raquel bana inaonekana kama anamfanyia vitu vya Cardi B ndugu yetu Gigi Money. Gigi Money anaonekana kama anamkopi sana Cardi B, yani mavazi anayovaa hizi magauni, sijui akivaa sana sana magauni naona. Kuna haya mawili ambayo ni exactly Cardi B, lakini sijui kama kuna ubaya kwenye fashion vitu kama hivi, ila ndo hivyo wanasema Raquel bana, mbona wewe kama Raquel unamfanya sana Gigi Money kama Cardi B? Yani kwa sababu alisema yeye ni Cardi B basi ndo umekuwa unamweka kama Cardi B. Raquel. Lakini sidhani kama kuna ubaya, ila ndo hivyo. Raquel ni moja kati ya mastylist ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania, lakini pia anawadesign watu wengi. Anamdesign Gigi Money, anamdesign Nandy, nimeona Marioo pia, nimeona Kajala na binti yake Paula. Wako wengi, yani wengi, na wakina huyu nani anaitwa Maua Sama. Kwenye kazi nyingi za wasanii Raquel anahusika, even kwenye kazi ya Zuchu na mama yake, hii mpya ambayo video mama yake pia yupo, Raquel amehusika kwenye mavazi kudesign. Ukiwaona wakina Tessy Chocolate, napenda kusema chocolate, pia Raquel anahusika. So ni stylist fulani ambaye ni mkubwa sana kibongo bongo, lakini pia ndo hivyo ana design watu wengi sana sana sana, na mavazi yake ni mazuri bana we. Wakina Faima Rayvanny hawa wote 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 anawa design yeye Raquel, ameweza bana. Wakina Muna Love, yani kwa asilimia kubwa sana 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 kibongo bongo Raquel anahusika kwenye mavazi yao. So ndo wanasema sasa Raquel, mbona kama Gigi Money umemzidisha kuwa kama Cardi B? Mbona kama amezidi Cardi B? Maana imezidi Raquel. Mbona hatukuelewi. Lakini mi sioni kama kuna shida, ila wanazengo wanasema wewe Raquel, wewe Raquel, wewe Raquel umezidisha. Lakini sioni kama kuna shida, ila anyways, Gigi Money kwenye hii mavazi ambayo aliyavaa kwenye siku yake ya kuzaliwa, siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa, ndo ina trend sana sana. Haya mavazi yana trend sana sana. Lakini pia issue kubwa ya msingi nyingine kwenye birthday ya Gigi ni kwamba wanasema mastaa wamesusia birthday ya Gigi Money. Usiku wa juzi ilifanyika birthday ya Gigi Money ambapo Gigi yeye alifanya birthday yake maeneo ya Tips pale Masaki. Sasa pamoja na kuwa Gigi Money ni mmoja kati ya mastaa ambao hawakauki kwenye party za mastaa wengine, usiku wa juzi ulikuwa tofauti kidogo kwa sababu mastaa waliotokea walikuwa ni wachache tu. Yani waliotokea ni Nandy, Masha Love, Mose Iyobo, you know, Masha na Mose. So walitokea Masha, yani walikuwa wachache, wakina Chino Kid ni wachache. Ila sasa watu wanajiuliza, mbona kama walimsusia? Lakini mi sijui, wenyewe wanajua wanavyoishi, ila ndio hivyo. Gigi Money wanasema anamkopi sana Cardi B. Yani sasa kwani kuna ubaya eti akimkopi? Mniambie sasa kama kuna ubaya, maana mimi ndo natakaga kujua hayo mambo kwamba sasa kwani huyu mtu akimkopi huyu kuna ubaya? Mambo ya fashion sidhani kama kuna kosa, ila kama lipo mtaniambia bana. Drop your comment hapo chini, mimi ndo ndaona nyinyi mna kipi cha kusema. Naitwa Sarafina Jerry, Binto Jerry, and bye bye.